And now tuko kwenye international trending stories, na moja kati ya story ambayo nilikutana nayo huko mtandaoni, nadhani kwa wale watu ambao wanafuatilia zaidi mziki wa Marekani wanajua ngoma fulani hivi ngumu, ile ma hip hop magumu gumu nini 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 nini, ambao wanafuatilia mziki wa Jay-Z, nadhani ngoma ya PM King sio ngoma ngeni kwako, sio ngoma ngeni masikioni mwako, na ina miaka zaidi ya 13 tangu imetoka. Sasa kwenye moja kati ya interviews ambazo Timbaland alifanya, kwa sababu watu hawakuwa wakifahamu kama Timbaland alihusika kwenye ule mchongo wa ile beat ya ile ngoma. Sasa Timbaland kwenye moja kati ya interviews zake ambazo amezifanya amesema kwamba ile beat ya ile ngoma ya Jay-Z yeye ndo ambaye alikuwa ameifanya pamoja na Mago, na wao ndo wamiliki halali wa ile beat, lakini kuna maswala fulani hivi ya kibiashara ambayo yalizungumzwa, yeye akaamua zake tu kumpa Jay-Z. Kwa hiyo Timbaland ameamua tu kuireveal, kuiweka tu wazi kwamba watu wajue bwana, lile goma mkilisikia beat ni yangu. Though comments za watu ziliibuka na zikasema kwamba hiyo beat haikuwa beat noma wala nini, yani ni bora tu ungenyamaza. So unajua Marekani na yenyewe wamechachuka kama wabongo tu. So wamesema kwamba beat haikuwa beat noma, haikuwa nini, ndio maana hata views wake hawajafika hata B. And of course kwenye video ina views milioni 64 tu tangu imetoka, na nimekwambia ina miaka zaidi ya 12 tangu ngoma imetoka, lakini haijafikisha hata milioni 100 hizo views. So watu wakasema unawezekana ukawa unakuja unajiproud like wewe ndio umeitengeneza hiyo beat, lakini haikuwa beat noma. What's your comment?
Spotlight.